Hujambo na karibu. Katika hali inayozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa Kitale, kundi la vijana wa umri mdogo linadaiwa kuendesha visa vya uhalifu ambavyo vimekuwa tishio kwa usalama wa wananchi.
Wanakupiga panga, wanapiga watu. Sasa unahofia kukaa town, ukichelewa town unahofia, sasa unaenda nyumbani mapema.
Hii vijana ni group ambayo wanajiita Bogi Mawe na wengine Ansi na Transformer, ambayo hii vijana wakifanya uhalifu wanatorokea nchi za jirani kama Uganda.
Wakazi wa maeneo kama Matisi, Tuwan, Mitume na viunga vya Kitale wamekuwa wakilengwa na kundi hili la vijana wanaojihami kwa visu, mapanga na silaha nyingine za kienyeji, huku wakitekeleza mashambulizi ya kushangaza dhidi ya wakazi wasio na hatia.
Wakati tumekaa tu tukaona vijana wametuvamia ndani ya video na mapanga, wakazima stima. Sasa hapo ilikuwa kila mtu mbie muokoe.
Nilikuwa nimefika hapa nikijua hapa niko nyumbani, kujua nini inaendelea. Bahati mbaya hivyo nilivamiwa na vijana hapa hivi, wakanipiga mapanga kwenye mgongo huku hivi, wakaniumiza.
Kutokana na ongezeko la malalamiko kutoka kwa wakazi, maafisa wa usalama walizindua msako mkubwa unaojumuisha vikosi mbalimbali ambavyo zaidi ya watu 170 walikamatwa kwa tuhuma za kuhusika au kushirikiana na genge hilo haramu.
Tumeweza kunasa vijana 64 ambayo tunaamini kwamba wamehusika na mambo ya uhalifu.
Katika msako huo, silaha mbalimbali zikiwemo visu, mapanga zilipatikana. Ripoti zinaeleza kuwa baadhi ya washukiwa ni vijana wadogo sana, baadhi yao wakiwa bado katika shule za sekondari. Wakazi wamelalamikia hali ya ukosefu wa usalama hasa nyakati za usiku na wametoa wito kwa serikali kuongeza doria na kuweka mikakati ya kudhibiti vikundi vya kihalifu vinavyochipuka. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.